Mungu anataka wewe uchukue tendo la imani, uchukue moyo wa ukarimu, uichukue ile asili yake aliyoiweka ndani yako ya kumpenda Mungu, na ule upendo wa Mungu udhihirishwe katikati ya watu kwa namna ya kutoa. Upendo huwa unadhihirika kwa njia ya kutoa. Huwezi ukaujua upendo uliojificha. Upendo unapoachilia ndipo unapoujua upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usijiulize kuanzia leo unapopata wageni wakati una mchacho mkali. Usijiulize wewe huna mchacho kiasi cha kufikia kama kwa yule mwanamke wa Sarepta anayetazamia afe. Wewe unatazamia ufe kweli kwamba huyo mgeni au huyo ndugu, au kwamba ukimtolea Mungu kweli utakufa? Mungu anakusubiri afungue milango ya baraka. Ukisha sikia sauti yake, kitu mtu wa Mungu unajua, yani kitu ambacho unapaswa kuwa makini nacho sana ni kusikia sauti ya Mungu ndani ya maisha yako. Amen. Amen. Kutambua Mungu anataka nini juu ya maisha yako. Yule mwanamke alisikia neno la nabii wa Bwana Eliya. Eliya anamwambia kwamba nipe hicho chakula, alafu sio wageni wa namna hii wanakwenda. Kuna wageni watakujia hawana hata ustaarabu. Unafikiri ni wageni hawana hekima, kumbe Mungu ameweka kutokuwa na hekima ndani yao ili kupima imani yako. Sasa Eliya anasema nitengenezee kwanza mimi. Kama mtu mwingine anasema wewe mgeni wewe, umetumwa ushindwe. Nikutengenezee kwanza wewe wakati mtoto wangu atakufa. Ushindwe, ushindwe. Unakemea malaika wa Bwana, unakemea muujiza wako, unakemea kila kitu cha Bwana. Haleluya. Bwana kufungue macho ya rohoni na Bwana kufungue masikio ya rohoni. Asante Mungu, yule mwanamke mjane wa Sarepta alisikia sauti ya Mungu. Akajua neno la mtumishi wa Mungu Eliya ni neno litokalo kwa Bwana. Akaondoka na zile kuni. Sio kama wewe leo unaweza ukawasha gesi, kanunua mkaa hapo ukapika, uko ndani usumbuki. Mtu yuko anatafuta kuni, kuni zenye za shida. Wale watu wazima walikuwa wanaenda kuhemea, unahemea unaenda kutafuta kuni Kaweteni, watu wa eneo hili. Na mwingine kwao huko kwa asili anaenda mwendo mrefu. Mke wangu alikuwa ananisimulia, wao anasema walikuwa wanaenda sijui milima gani kule ya Nonde kule. Anaenda kutafuta kuni mlimani alafu anarudi nazo. Ndio chakula kipikwe. Kama hujaleta kuni hamna kula. Mwanamke akabeba kuni anapeleka nyumbani kumtengenezea kwanza mgeni aliyesema, kumtengenezea kwanza nabii wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofanya hivyo, utoaji unaomgusa Mungu lazima unaachilia baraka mbele ya maisha yako. Tunaambiwa kwamba unga haukupungua wala mafuta hayakupungua mpaka mvua zilipokuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo mimi najiuliza tena, ina maana huyu mwanamke kama kulima alipoa, kama muujiza ndo huu, hey, ungekuwa unakuja kila siku, lakini Biblia inasema mpaka mvua. Ina maana ziliponyesha mvua inafani na ni unga unafani, anatakiwa aende wapi? Ndipo utakapogundua kufanya kazi ni lazima kwa watoto wa Mungu. Haleluya. Angetaka kumwendeleza yule mama aendelee kupata unga, aendelee kupata mafuta, ule muujiza ungeandikwa kwamba aliendelea kupata hivyo mpaka kifo chake, lakini mpaka kipindi cha mvua. Kalime mama, baraka, Mungu anabariki kazi za.
Sasa tuelezwi pale yule mama mazao yake yalikuwaje baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.